Chama cha Riadha Tanzania kimepata msiba mkubwa wa kuondokewa na mwanariadha wake kati ya wanariadha bora kabisa Ismail Juma Galet ambaye amefariki jana kwenye ajali ya gari kule Babati, Manyara. Taratibu za mazishi zinafanyika. Kesho atazikwa. Msiba huu ni mkubwa sana kwa Chama cha Riadha Taifa. Tunaungana na familia, Chama cha Riadha mkoa wa Arusha na Chama cha Riadha mkoa wa Manyara. Ismail Juma ni kati ya wanariadha ambao walikuwa wamewekwa kwenye listi ya kwenda kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola yatakayofanyika mwakani Gold Coast, Australia. Lakini ndio hivyo, tayari tumekushampoteza mmoja, lakini cha msingi kabisa ni kwamba wanariadha pamoja na chama tunajiandaa kwenda kumpumzisha mwenzetu kwenye nyumba yake ya milele. Ismail Juma mwezi uliopita alivunja rekodi ya taifa ya kilomita 21 kwa kukimbia dakika 59 sekunde 30 kamili. Hivyo tumempoteza mwanariadha bora kabisa, top 3 of our runners, ukimwacha Alphonce Felix, Emmanuel Giniki anafuata yeye. Kwa hivyo tunasikitika sana chama cha riadha. Ajali hiyo imetokana na collision, kugongana kwa pikipiki aliyokuwa anaiendesha yeye na fuso katika kijiji alikozaliwa Gendi Babati kule. Hivyo ajali ya gari imefupisha maisha ya mwanariadha huyo na kutukosesha medali, maana tunaamini kabisa kwamba Jumuiya ya Madola medali tungepata kupitia mwanariadha Ismail Juma.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.